Kapende Jamali Abdalla, diwani wa kata ya Kitaya na mwenyekiti halmashauri ya mji Nanyamba. Nitaanza na kuzungumzia swala la mikopo kwa vijana, akina mama na watu wenye mahitaji maalum, ambayo ni sera ya Chama cha Mapinduzi ya uchaguzi ya mwaka 2025 kuhakikisha halmashauri zote nchini 10% ya pato la ndani inatoa mikopo kwa vikundi vya wajasiriamali. Halmashauri ya mji Nanyamba ni miongoni mwa halmashauri zilizopo kwenye mkoa wa Mtwara, kwenye wilaya ya Mtwara na nchi hii ya Tanzania, ambayo nayo pia inawajibika kupitia ilani ya uchaguzi ya mwaka 2025 inayolazimika nayo kutoa mikopo kwa wajasiriamali waliopo kwenye halmashauri yao. Tulikuwa tukiwa tumetoa mikopo midogo midogo, lakini tukaona mikopo hii midogo midogo impact yake ni ndogo. Tukalazimika sasa tutoe mikopo mikubwa ambayo itakuwa na impact kubwa. Kwanza, yule unayemsaidia atakuwa na uwezo wa kutafuta watu wa kumsaidia pia, kwa maana itakuwa anatoa ajira. Tumeweza, baada ya kufikiria kutoa mikopo mikubwa, tumeweza kuvipa vikundi. Tumetoa mikopo midogo midogo ikiwa inaendelea, lakini tukavipa vikundi vikubwa mikopo mikubwa vikundi viwili. Kikundi cha chaki ambacho tulikipa milioni 38, lakini pia kikundi cha ufyatuaji tofali tumekipa milioni 28 na kufanya jumla ya milioni 66 kuwa zimetoka kwenye vikundi viwili, ingawa kuna vikundi vingine vidogo vidogo ambavyo tulivipa milioni 7, milioni 5, lakini tukatafuta vikundi viwili vikubwa ambapo tutavipa mikopo ili impact yake iwe kubwa. Kiwanda cha chaki kinaendelea na uzalishaji wa chaki na tumeitafutia soko la ndani na pia tunaweza kuwatafutia masoko ya nje, kwani tulipofanya maadhimisho ya Chama cha Mapinduzi tarehe 3 kimkoa pale Masasi, tulikwenda nao, tuliwatangaza na tuliwashauri baadhi ya halmashauri waweze kuwa wateja wa kununua chaki kwenye kiwanda kile, na tayari wameshaanza kununua. Lakini pia kiwanda cha tofali tuliwaambia wazalishe kwa ubora, kwa sababu halmashauri ina miradi mingi ya kimaendeleo ambayo inatekelezwa, kwa maana halmashauri itakuwa mteja wa kwanza kununua yale matofali ili waweze kupata pesa na kurejesha kwa wakati. Halmashauri kwa sababu ina miradi mikubwa imeweza kununua tofali mpaka ile oda ikawa na washinda, wakaruhusu halmashauri inunue nje, kwa maana wana uzalishaji ni mzuri, tofali ni nzuri, na halmashauri inaendelea kununua zile tofali. Option ya pili, niende kwenye miradi ya maendeleo, miradi mikubwa ya kimkakati ambayo iko kwenye halmashauri yetu ya mji Nanyamba. Halmashauri ya mji Nanyamba ina umri wa miaka 7. Ilizaliwa mwezi wa 7 2015. Tukiwa tuna vituo vya kutolea huduma ya afya 23, kwa maana zahanati. Tulikuwa hatuna kituo cha afya, tulikuwa hatuna hospitali ya wilaya. Lakini hivi leo tunazungumza tayari vituo vitatu vya afya vimekamilika: kituo cha Majengo, kituo cha Dinyecha na kituo cha Kirobo. Na kwa sasa hivi halmashauri inatekeleza miradi mikubwa mitatu. Kuna mradi wa ujenzi wa hodi za wazazi Dinyecha na Mtingwiliwi kwenye hospitali ya wilaya ambao una gharama ya shilingi milioni 800, hodi tatu zenye thamani ya milioni 800. Kuna ujenzi wa shule ya mfano ambayo serikali imeleta milioni 470 kati ya milioni 600. Hizo zimetoka serikali kuu, Mama Samia ametoa kwa kila halmashauri, na halmashauri yetu imeweza kupokea shilingi milioni 470 kwa ajili ya ujenzi wa shule hiyo ya mfano. Pia tumepokea shilingi milioni 250 kwa ujenzi wa kituo cha afya Kitaya ndani ya milioni 500 ambazo zitaanza kutekeleza kwa majengo matatu kwa sasa: jengo la OPD na jengo la maabara na kichomea taka. Ujenzi huo sasa uko kwenye hatua ya upauaji, na naamini Majengo haya yatakuwa finishing kabisa mpaka kufikia tarehe 30 ya mwezi huu wa tatu. Nadhani Mwenge wa Uhuru utakapokuwa unapita kwenye wilaya yetu, kwenye halmashauri yetu, utapita pia kukagua mradi huo wa kimkakati unaoendelea.
Okay. Kama mwenyekiti wa halmashauri, neno lako ni lipi kwa vijana, akina mama na watu wenye mahitaji maalum ambao wamekuwa wanapewa mikopo na halmashauri, lakini pia kwa wale vijana ambao hawaoni umuhimu wa kujiunga kwenye vikundi mbalimbali ili iwe rahisi kusaidiwa kwa kupewa mikopo na waweze kujikwamua kwenye masuala ya kiuchumi?
Tunafahamu kwenye makutano ya watu wengi waelewa ni wachache. Tumemwagiza mkuu wa kitengo cha maendeleo ya jamii kuamuru watumishi wake walio kwenye idara kwenda kwenye kata, vijiji kuwapa elimu ya ujasiriamali vijana ili waweze kuhamasika kuanzisha vikundi na kuomba mikopo. Vikundi vyenye shughuli, sio vikundi kwa niaba tu ya kupata pesa ukagawana. Ni vikundi vianzishwe, wapewe elimu ya ujasiriamali. Fanyeni hiki kwa malengo haya, kwa maslahi haya, serikali itasapoti hapa, ili waweze kuhamasika kuanzisha vikundi, wavisajili, kisha waombe mikopo na halmashauri wawezeshe.
Nashukuru. Asante.